Bismillahi rahmani rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna tabaraka. Fasalawatullahi wa taslimatuhu almubaraka ala an-nabiyyi alladhi ursila ilayna baraka. Qala Allah: ونزلنا من السماء ماء مباركا اللهم إنا نسألك البركة. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, namuhimidi Allah tabaraka taala, namshukuru Allah tabaraka taala shukurani nyingi nzuri zenye baraka kama anavyopenda mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwelekee kiumbe mwenye baraka, na sala na salamu ziwe zenye baraka. Allah tabaraka taala anajigamba kwenye Qur'ani, nimekushushieni kutoka mawinguni maji yenye baraka. Allah, tunakuomba basi na sisi utupe baraka kwenye maisha yetu. Baada ya hapo, tuko Uislamu, sina isipokuwa nausia nafsi yangu nikikuhusieni nanyi pia usia ambao Allah tabaraka taala mara nyingi anatuhusia kwenye Qur'an. Si usia mwingine ni pale aliposema kwenye aya nyingi, chukua hii aya moja miongoni mwazo, akasema watazawadu, tafuteni pamba ya safari.
Allahu akbar.
Ya Allah, safari gani? Ya Allah, pamba ya safari ni ipi? Allah tabaraka taala hajakwambia utafute pamba ya safari, safari ya kwenda Afrika ndio mtu utakutana na limbikiza na weka. Allah tabaraka taala hajakwambia pamba ya safari madolari. Allah tuambie pamba ya safari ni ipi? Fa inna khaira zadi taqwa. Anajibu Allah anasema pamba ya safari njema ni uchamungu. Kwa hiyo safari tayari umeshaijua, safari ambayo pamba yake ya safari, yani maandalizi ya safari ni uchamungu. Hiyo ni safari gani? Safari ambayo maandalizi yake ni uchamungu, hiyo ni safari gani? Kifo ale simple, unaenda hakuna kurudisha. Hii ni safari tunaingoja sote. Ndio maana mada yangu inasema rubba hayyin turabu alqabri maskanuhu wa rubba mayitin ala aqdamihi intasaba. Ndio mada yangu ya leo, itakuwa ni fupi tu inshallah. Huenda aliyekuwa hai udongo wa makaburi ndio nyumba yake, na huenda aliyekufa anatembea na miguu tunamuona. Hawa ni watu wawili Sheikh, hapenyezi yeyote humu ndani isipokuwa atajikutana iko katika mmoja katika wawili. Sote humu ndani jitafute uko wapi, na mimi nitakushereheshea kwa lugha ya ufasaha ya uwazi kabisa, utatoka umejielewa. Cha muhimu tu ni kundi mbili. Kundi la kwanza lizuri, waliokuwa hai ambao kwenye kaburi zao na udongo wa kaburi ndio nyumba zao. Hawa ni watu ambao yani wanakadimisha katika ulimwengu, wanajiandaa kwa sababu ya kesho. Hata akiwa katika kaburi amelazwa, yuko hai, wanamkumbuka.
Allahu akbar.
Sheikh amesema hapa, tutengeneze mazingira ambayo watoto zetu watatuombea, Rabbi ighfirli waliwalidai. Ili neno Sheikh amesema limeniasiri kweli, kana kwamba ndio mara kwanza nalisikia.
Tutengeneze mazingira ambayo kesho watoto zetu watasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allah nisamee mimi na wazazi wangu wawili na uwahurumie kama walivyonilea mdogo. Hivi yani hivi tuko katika hichi kikao, umekuja na familia yako na watoto zako, anaona. Na isiwe ni kikao kimoja, unarudi tena mara tena, anaona, unampeleka kwenye madarasa, unamsomesha. Hili ndio litamfanya mtoto wako kesho akuombee dua. Wewe utakuwa katika lile kundi rubba hayyin turabul qabri maskanuhu. Anza kuwa mtu yuko hai, lakini kwake anapoishi ni makaburini. Lakini pako mwingine wa pili, wa rubba mayitin ala aqdamihi intasaba, ni maiti japokuwa tunamwona anatembea, tuko pamoja naye, tunamsalimia, anaenda kwa fulani, maiti ameshakufa, ameshakufa. Kwa nini? Hakuacha athari yoyote, anajipa furaha na raha, ametulia tu, tuli, hana noma. Sasa kila mtu atajiweka yuko wapi. Ukijikutana huko kwenye kundi la pili hili la kuchukiza, ni wewe tu kupiga jino, kuuma jino, kisha uende kusahihisha. Sio uume jino uweke bifu, sio uume jino ukasirike, sio uume jino useme ah, shegani hawa wenyewe wana yao, tukianza kuwasabilia ya kwao hapo watatoka. Usitafute sababu, bali tafuta kusahihisha nafsi. Hii ndio mada yangu ya leo. Ayuhal jil, enyi watukufu kizazi cha Kiislamu, ightanim hayataka fil maali, jitahidi sana utumie fursa ya maisha yako ukifanya vitu vikubwa vitakavyo kusaidia mbele ya Allah tabaraka taala, vitakavyo kusaidia utakapokufa. Tuchukue nubdha, ufupi wa watu waliotutangulia katika huyu umma, walielewa hizi kundi mbili, wakatumia juhudi kweli kweli mpaka wakajikuta wao kwenye kundi la kwanza la waliokufa, wanatajwa mpaka leo. Utasema kama tuko nao hai, lakini majumba yao ni udongo makaburi. Tataja, siwezi kutaja wote, lakini nimekusanya wadogo ili kukumbusha na kuzingatia. Wala usithubutu kusema hawa watu ni watu wa zamani, watu wa cha Mungu sana. Naam, watu wa zamani, watu wa cha Mungu, lakini walikuwa na mikono miwili kama ya kwako, macho mawili. Hawakuwa na macho masita, mikono minne, miguu 10. Ni kama wewe, ni juhudi tu. Tena juhudi unaombwa ufanye kadiri uwezavyo, na nitagusagusa baadhi ya juhudi ambazo tumefeli kwazo, tunaziweza. Kisha niende natoa mfano na kuuliza sasa, wewe uko wapi katika kundi? Sitaki unijibie, lakini nafsi yako itakusuta. Hadha siddiqul umma radiyallahu anhu wa amman taradda anhu, ndo huyu mkweli wa huyu umma. Allah amridhie na kila atakayemridhia Allah amridhie. Kam mawqifin arda ar-rasula fihi bifi'lihi wa qawlihi bifihi, ni mara ngapi amejitahidi as-Siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu, ni matokeo mangapi amejitahidi kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kitendo.
Sallallahu alayhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anahitaji mchango wa kusukuma Uislamu mbele, analeta mali yake yote. Ni mara ngapi?
Sallallahu.
Wa qawlihi bifihi, basi kama hana maneno mazuri ni mara ngapi anaambia maneno mazuri Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwenye vita ya Badr Mtume anaomba dua mpaka nguo ya juu inamwanguka, anamridhisha kwa kauli yake. Usijali Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah atakutimizia ahadi yake, Allah atakutimizia ahadi yako. Sisi tunafanya hivyo katika harakati za dini. Kuna maneno mazito mazito tunapokezanaga kumkata mtu nguvu.
Wahabahu kulla ma yamliku lillahi wa lidinihi wa lirasulihi. Alifikia hatua Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anachomiliki, akaacha nyumbani hakuna kitu, kwa sababu ya Allah na mtume wake na dini yake. Nyumbani hakuna kitu, yani amechukua akaunti yote akaimaliza, akapeleka kwa sababu ya Allah tabaraka taala. Naam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaul. Mtu anapata madhambi kabisa akitupilia familia bila ya kuihudumia, anapata dhambi. Sasa mbona Siddiq anafanya hivyo? Jawabu kama vile anavyosema Ibn Taymiyyah, sio vibaya mara chache pakijitokeza majambo makubwa ya Uislamu kuwaacha watoto na familia njaa siku zisizozidi 3, sio vibaya katika mambo ya dini. Sio wewe ndugu yangu na hela za watoto zote unachukua, unaenda wapi? Anaenda kutengeneza nyumba ya Afrika. Nyumba ya nani? Anaoa mke wa pili Afrika. Si utapeli huyo? Mke Afrika unamwacha mwaka mzima, uko na mke Ulaya, sawa. Ulama wanasema inajuzu baadhi yao, sawa, una enjoy, lakini kuna wenye wanasema mtu anastahili kuonekana katika familia yake. Mtoto anakuhitaji wewe baba akuone ili umpe malezi, sio kumtumia tu chakula na kumtumia pesa. Tupo Waislamu, magomvi yetu sisi tunamaliza kaunti zetu si kwa sababu ya jambo la dini, ni kwa sababu ya maslahi yetu binafsi. Ndio utasikia mpaka mgongo shekhe, mwanamke anatafuta niko na tatizo shekhe, anakutafuta umkatie kesi yake, hela za watoto amezikusanya mzee na za kwake kakusanya. Sasa hakuna za kulipa nyumba, zimeenda wapi? Ameenda hija mzee? La. Ameenda umra? Hapana. Kuna harakati ya dini ametoa zile pesa, hamna mzee. Mzee sasa kwa ameenda kuoa mke wa pili, au akaenda kutafuta nyumba kule Afrika, akawapa watu wamtengenezee nyumba, wanakula zote. Wao hutaki kuwapa wenye haki zao, wale wanazila. Watukufu wa Islamu, sio vibaya tumekusanyika kwa sababu ya harakati ya dini, ukachukua hela zote kwenye akaunti ukamwambia mke wako nisamee, kuna jambo likubwa tumekubaliana pale, lazima tulifanye, mathalan msikiti, mathalan sehemu ndogo ya kukusanyika ya ibada, mathalan muhadhara, tunataka madrasa ya watoto. Mke wangu, inabidi tuvumilie njaa kwa hizi siku ndogo, huyu mwezi tuishi vibaya vibaya, ili tutekeleze hili jambo la Allah. Huyu ni Abubakar. Thumma waliya alkhilafa faqada ala fitnati ridda. Huyu huyu Abubakar Siddiq, Mtume alipokufa akapewa uongozi sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu, akapambana na janga likubwa la watu walioritadi wanataka kubomoa Uislamu, akapambana akafunga kabisa kikoi chake mpaka akamaliza fitna zao. Na wewe ndugu yangu, usishindwe kuikaa kwenye harakati za dini eti kwa sababu kwa wagomvi wanasema vibaya. Wa anfadha bi'tha Usama, jeshi la Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu akalituma liendelee. Ili jeshi liko na siri kubwa. Usama ni kijana kwa miaka 18 radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua kuwa kiongozi kwenye jeshi likubwa sana, mpaka watu wakubwa wakaumia sana, wasema hapana, sisi tuna watoto kama yeye, harudi nyumbani. Wakamshtakia Mtume, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amtoe Usama, amweke mtu ambaye ni mtu mkubwa. Unaona zile habari za kupigania uongozi, aweke mtu mkubwa. Wakamzungumzia, wakawafuata watu muhimu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamzungumzie huyu kijana kuwa kiongozi haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu la khaliqun bil imara, aliumbiwa uongozi. Kuna mtu aliumbiwa uongozi, tusimpingi Sheikh. Ukiona tu harakati zake unaona huyu ndio anastahili kutuongoza. Uongozi kuna wakati ni maumbile Sheikh. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni fitna imelala hapo. Hivi Mtume amekufa, mtoto tumeweka pembeni. Abu Bakar akasema huyo ndio atakuwa kiongozi wenu. Baadhi ya wazee wakampinga. Unajua mtu akichukua uongozi mpya anakuwa hajakuwa na nguvu, lakini Abu Bakar hakujali hayo yote, akamwambia Usama, nenda. Sikia fadhail wa jamaa alquran, alifikia hatua wakati wake kukusanya Qurani.
Qur'ani ilikuwa iko sehemu tofauti tofauti, yake ikusanya ikawa sehemu moja. Ulikuwa hauwezi ukapata mushafu kama hivi kisi unavyopata mushafu uko sehemu moja. Suratu Tauba ukisahau unaenda kutafuta kwa mzee fulani ndio uko nayo. Suratul Baqara bana mzee fulani kuna mzee anakuambia wewe unatafuta kile kipande cha mwisho, mimi cha mwanzo. Unaenda kutafuta tena sehemu nyingine. Abubakar akaturahisishia akakusanya Qur'ani. Maana sisi tukisoma Qur'ani ana fungo lake la thawabu Abubakar. Wa thabbata al-ummata ala minhaji an-nubuwa, ndo alikaza umma akauweka kwenye mwenendo wa Mtume swalla sallam. Wa khatama khilafatahu biwahidatin min khairi manaqibihi, akafa Abubakar alimaliza uongozi wake kwa jambo limoja likubwa sana katika mawili, alifanya mawili, limoja likubwa, wa huwa istikhlafu Umar radhiyallahu anhu, kullu dhalika fi sanatayn wa nisfu sana.
Radiyallahu anhu.
Kitu alichomaliza uongozi wake ni kumchagua Umar ndo awe kiongozi wake baada yake. Hiyo hayo yote, hizi kazi zote ukizisikia, sisi tunahitaji miaka mingapi? Tuko na miaka mingapi hapa Ulaya? Hatujafanya kitu hata kimoja, shekhe. Tunahangaika tu, hatujafanya kitu hata kimoja. Mtu anapiga miaka 15, 30 hajaacha athari. Ukisikia Abubakar hayo yote aliyafanya, utashangaa miaka miwili na nusu mwaka, miaka miwili na nusu mwaka alifanya haya yote na mengine ambayo tumeyaacha. Ndio tukasema ya rubba hayy turabu alqabri maskanuhu wa rubba mayitin ala aqdamihi intasaba. Kuna watu ambao ni hai kweli, lakini makazi yao na maskani yao ni makaburini, na kuna watu wako hai tunawaona wanatembea, lakini uhakika wa mambo wamekufa. Kwa nini tumesema kama Abubakar radhiallahu anhu kumchagua Umar ilikuwa ni fadhila katika fadhila yake? Hapa sasa kuna darsa linatuhusu sisi katika mazingira. Umar na Abubakar radhiallahu anhu waliishi ni watu wako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
na ilikuwa inaonekana hali ya winji wanapigania ile sehemu, nani atakuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa lugha ya leo, nani atakuwa ni kiongozi? Tafakari kama wewe hivyo, au kwenye jamii yetu hapa kuna watu wawili wanapigania uongozi. Akisha wewe unamshika mmoja mwenzako yule ambaye yuko anapigania uongozi anautaka, anamwambia, na unamshika mkono anamwambia na kuachia uongozi. Tunaweza haya sisi? Hatuyawezi shaka, hatuyawezi, bali utafanya bifu na utafanya mbinu zote ionekane yule kiongozi hafai, umfelishe. Usizani kama Bakar na Umar walikuwa naishi ni watu ambao hawakoseanaji. La, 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 la. Na wenyewe ni binadamu shekh. Kama jinsi sisi kwenye jamii tunakoseana, unaweza kumwambia mtu neno libaya akakasirika, unaweza ukamsema mtu pembeni akampelekea akakasirika, unaweza ukataka jambo fulani la maslahi mwenzako akalichukua. Haya yote ni katika mambo yanapatikana kwenye jamii, yalikuwepo hata wakati wa Mtume swalla sallam, hasa kwa Abubakar na Umar. Asra Abu Bakr ila Umar bikalimatin faaghdaba. Siku moja Abubakar ameteleza kama mwanadamu, akasema kineno kizito kuhusu Umar kikamuumiza. Kama jinsi leo wewe fulani amekusema neno libaya likakuumiza, ukamla block kwenye WhatsApp. Mbona mtu sisi message haziendi? Tazama kwenye profile ame block tayari Sheikh. Na Umar imemtokea hiyo Sheikh. Thumma nadima Abu Bakr ala ma kana minhu wa sa'alahu an yaghfira lahu. Abu Bakr akajutia, nimemwambia neno libaya mwenzangu, akamuomba msamehe. Umar akamla Abu Bakr block. Faaba Umar wa madha. Ni mwanadamu, akakasirika, akakataa kabisa. Fatabi'ahu Siddiq hatta dakhala dara. Abu Bakar akambembeleza, akamfuata, akamshindikiza mpaka Umar alipoingia nyumbani kwake. Leo sisi ukishamkosea mtu atajitu. Cha Mungu msamaha, Yesu ni Mungu. Wa aghlaqa albaba fi wajhihi, akafunga mlango kabisa kwa nguvu. Umar akafunga, akasukuma mlango toka, yani anamfukuza Abu Bakar. Abu Bakar aliposhindwa akaamua kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika Mtume kwenye miguu, akampigia magoti, akamwambia naomba Utusuluhishe mimi na Umar, nimemkosea, tusuluhishe. Sikiliza cha Mungu, Sheikh anatafuta suluhu. Yeye mwanamke anakuja kuniletea mashtaka, naambia sasa tumtafutie mume wako ili tukate hii kesi. Anaambia mume wangu ashaniambia nisisubutu kupeleka maneno yake kwa shekhe yeyote, au ashese wana yako hao, na ukisubutu ndo talaka yako.
Allah.
Sheikh, namtafuta mwanaume mpaka roho inataka kuhama. Unajua mwanamke akiletea mashtaka, nimtafute mwanaume na kuwa nahangaika, nasumbuka sana, kwa sababu najua mzee wa kazi kumpata patachimbika. Lakini mwanaume akileta mashtaka, mara nyingi mwanamke anakuwa anakubali. Wa yukhbiru Siddiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima jara. Mtume akamwambia kuna nini? Abubakar akamwambia jinsi ilivyokuwa. Mtume akasema yaghfirullahu laka ya Aba Bakr, yaghfirullahu laka ya Aba Bakr, yaghfirullahu laka ya Aba Bakr. Thalathan min fihi mithlu jana nahli. Mungu akusamehe Abubakar, Mungu akusamehe, Mungu akusamehe. Dua tatu kana kwamba ni mizoo ya asali. Thumma Umar hina, kisha Umar alipokaa hasira zikaisha, akaamua kutoka kwenda kumtafuta Abubakar ili amsamehe. Kufika kwa Abubakar hayupo, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkutana Abubakar kwa Mtume. Falamma raahu tama'ara wa talawwana wahmarra wajhuhu wa bana ghadabuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Umar akabadilika uso, akakasirika. Mtume ndo anakasirika, utashangaa anakasirikia nini? Ndio sikia vizuri. Faashfaq Abu Bakr ala akhihi wa khashiya an yakuna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma yakrah. Abu Bakr akamwogopea ndugu yake, anaogopa Mtume asiseme maneno mazito ikawa ni dosari kwa Umar. Fajatha ala rukbatayhi wa qala. Abu Bakr anapiga magoti, anampigia magoti Mtume, anamwambia ya Rasulullah, e Mtume, mimi ndo nimemdhulumu mara nyingi, mara pili.
Naam.
Kwa hiyo ana haki asinisamehe, usimkasiriki. Mtume akumsikia Abu Bakar akamtazama Umar, anamtazama kwa hasira, anambia Umar, yasaluka akhuka an tastaghfira lahu fala taghfir fala taf'al, ndugu yako anakuomba umsamehe unakataa. Faqala Umar, Umar akamwambia Mtume sallam, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki, hakuna wakati alikuwa ananiomba msamaha isipokuwa nilikuwa namsamehe kwenye nafsi yangu. Wama khalaqa Allahu ahadan ahabba ilayya minhu, e Mtume, nakuhakikishia hakuna mtu ambaye Allah alimuumba nampenda kuliko Abubakar baada ya Mtume taban.
Sallallahu.
Mtume akafika anageukia umati wake akamwambia, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabtum faqultum kadhab, Allah amenitumaga kwenu nyote mkasema muongo tu. Mtume alipotangaza daa watu walimkataa. Waqala Abu Bakr sadaqa, aliyesema ni kweli nani? Abu Bakr. Wawasani binafsihi wa malihi, Abu Bakar huyu ametumia nafsi yake na mwili wake kwa sababu ya kunisaidia. Wanakuambia watu wa tarikhi au watu wa hadithi, Abu Bakar alikuwa ndio wa mwisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwake anabakia mpaka Mtume akiwa anataka kula ndo anatoka, na ni wa kwanza kukutana naye asubuhi, akiamka anamkia kwa Mtume. Alikuwa hama familia yake kwa sababu ya dini hii. Kama jinsi na wewe unaweza kuhama familia yako kwa sababu ya kutumikia umoja wa Waislamu na harakati za Uislamu. Mtume anawaambia watu, fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi, na kuombeni kuanzia leo jitahidini mumuache rafiki yangu, niachieni rafiki yangu Abu Bakr Siddiq. Hawa ndio wale tunasema hayyun turabul qabri maskanuhu, yuko hai lakini kwake anapoishi alipolala ni kaburini, sio katika wale watu ambao ni maiti wanatembea kwa miguu yao. Wadha Umar radhiyallahu anhu wa amman taradda anhu, huyu ni Umar pia na yeye azza bihi dinul huda, azza bihi dinul huda wa dhahara. Wakati wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu ndio Uislamu umekuwa na nguvu na ukadhihirika, faida zake na sifa zake Umar zikazagaa. Kashamsi fi kabdi samai mahalluha wa shu'auha fi sairi al-afaqi. Alikuwa kama jua Umar, kama jua shekh, liko mbinguni, lakini tunaburudika sisi kwa mwanga wake duniani.
Yani hangoji kufika sehemu zote, pale pale Madina utasikia yaliyofanya pale pale Madina. Sheikh waqada amra alislam, Umar wakati wake alifikia kuupa Uislamu nguvu. Unaona huu dhaifu ambao tuko nao Waislamu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwepo huu dhaifu, wakati wa Umar ndio Uislamu unapata nguvu kama kwa ujumla. Wanasharahu sharqan wa gharban wa shamalan wa januba. Umar ndo alizagaza Uislamu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Hatta rafrafat rayatuhu ala ma yusamma al-yawm bi Faransa wa Rusia, mpaka bendera ya Uislamu ikapandishwa kwa nchi za leo tunaita Ufaransa, kusikia Ufaransa na Urusi. Dola ya Uislamu ya Umar imefikaga mpaka kule. Wadawana dawawin, ndo wa kwanza kabisa ameleta mambo mazuri ya idara katika Uislamu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa kila mtu kwa kivyake kivyake, maisha yalikuwa yako kivyake kivyake, dunia palikuwa kuna mpangilio. Jihadi ikitokea, jamani, tuende jihadi, unaacha kama kwa mkulima unaacha kulima, kama kazi yote unaacha, unaenda kufanya jihadi. Kazi zingine zinasimama simama na kuwa pako mapungufu. Wakati wa Umar ndo alichokuwa kwa wazungu kwamba bana, inabidi pawe mpangilio, pawe watu ni majeshi tu, pawe watu ni wakulima tu, pawe watu wanatumika katika hii sekta na wengine katika sekta hii, ili maisha yaendelee. Yeye ndo alifanya hicho kitu. Wa arakha bil hijra, ndo mtu wa kwanza aliweka tarehe ya Waislamu. Wakati wa Mtume alikuwa kuna tarehe ya Uislamu, wakati wa Abubakar ilikuwa haipo. Umar ndo akasema kwa nini tufuata tarehe za hawa za jua hizi, tuweke za kwetu. Tutazame kuanzia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama. Wawasaa almasjid an-nabawi, na ndo mtu ambaye aliupanua msikiti wa Mtume ulikuwa ni mdogo. Wajamaa an-nasa bitarawih ala Ubay, walikuwa watu wakawa sali tarawih msikitini, akawarudisha msikitini, imamu akawamweka Ubay ibn Ka'b. Wahasaba lula, ndo mtu ambaye aliwafuatilia viongozi, kiongozi mwenye akipendeza kwenye uongozi wake anatolewa. Abu Huraira radhiallahu anhu siku moja alimtuma kuwa kiongozi Yemen. Yemen ni kwao na Abu Huraira. Walipomuona huyu ni mtoto wa kwetu, unajua watu wanakuwa na kale ka mtoto wa nyumbani, wakawa wanampampa zawadi mbuzi. Abu Huraira akanenepa akawa vizuri, mashaallah. Alikuwa yuko hivyo Abu Huraira siku ya Mtume, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anarudi Madina, Umar akaambia mbuzi zote kwenye nyumba ya Uislamu na hizo nguo zote zimekuwa uvai kwenye nyumba ya Uislamu, hizo pesa zote kwenye nyumba ya Uislamu. Abu Huraira anambia bwana Umar, ni vitu vyangu amenipa mimi. Akaambia ungekaa nyumbani kwenu wakuletee huko nyumbani kwenu, rudisha. Abu Huraira akasirika, rudisha. Anasema Umar, sintarudiaga tena, ukinituma niwe kiongozi sikubali. Sikubali. Ugomvi ukawa baina Abu Huraira na Umar. Ajali. Hivi wewe leo tumejaliwa mashaallah, tunataka tutengeneze mashaallah sehemu yetu ya Waislamu, kisha kiongozi mwenzako anachukua chukua zile hela kidogo, akisha ukamweka pembeni, hiyo bifu inaishia wapi? Bifu kubwa sana. Utasema basi kwa sababu ya kuogopa bifu tugawe. Wanagawana sha, kiongozi na naibu wanagawana. Jamani, mbona tuchanga pesa tuzioni? Unaona zinakuwa nyingi. Wa vijana wana sara, tunataka tuikae kikao komite, basi basi tunataka nyumbani komite, basi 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 basi. Mnaona vijana basi basi, mnasikia vijana waliopindua wazee, kwa sababu hela zionekani. Yeye hakujali hayo Umar, akamuondoa Abu Huraira. Alifanya mambo yote Sheikh. Waqarraba ahla sabiqa, wale watu ambao ni maswahaba ambao Allah aliwasifu kwenye Qur'ani wa mwanzo mwanzo katika Uislamu, akawatukuza akaweka juu sana. Fi ashrati awam wa nisfi am, hayo yote aliyafanya kwenye miaka 10 na nusu ya mwaka.
Pamoja na kwamba Umar ameishi na Abu Bakr radhiallahu anhu, kama ubinadamu akawa anakoseana, Umar alimaliza utawala wake na jambo limoja lizuri sana. Kama umesikia Abu Bakar ni kiongozi, yeye ndiye alimshikaga mkono akasema mchagueni huyu, walikuwa mchagua yeye. Umar ndio yule ambaye watu walipoona utawala wake unakuwa na maendeleo sana, walitaka kumchonganisha na Abubakar, kama jinsi watu wanatuchonganishaga sisi tukitaka kufanya mambo mazuri, wanamchonganisha kiongozi na naibu wake, au wanagawanya Waislamu katika kijiji kimoja, panakuwa makundi Waislamu wanashindwa kufanya mambo ya maendeleo. Hawa watu ndio wanachonganishaga. Alikuja mtu mmoja kwa Umar akasema, Umar, kwa jinsi ulivyotawala Iraq umeifungua, Irani umefungua, Sham umefungua, Misri umefungua, inaonekana kwamba Abubakari uongozi wake ilikuwa ni bahati mbaya. Yaani maanake amechukua, yani watu hawaelewi elewi kivile kama jinsi leo ilivyo. Wewe ndio unastahili kuwa kiongozi na wewe unajipiga kwenye kifua, naam, nichagueni mimi, inabidi mpinge yule. Lakini Umar alimwambia yule mtu, akamwambia unasema neno kama haya? Akataka kusimama atoe mawaidha mazito, wakamkataza, akamwambia itakuwa ni fitna, nenda malizia ndio utahadharishe. Umar pamoja na kuwa alikuwa kabisa inaonekana sasa akachukua nafasi ya pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio yule ambaye mtu mmoja alikuja kumwambia ndoto yake ameota. Umar amekaa na Abubakar, yule mtu akamwambia Umar, nimeota. Umeota nini? Nimeota uongozi na wewe uko juu. Akamwambia qum qum, ahlamu naim, ahlamu naim, simama, toka toka. Ndoto za upuuzi, ndoto za upuuzi. Yule kijana akasema, lakini Umar anakuwa mkali mkali, mimi ndio nimeota. Ndio ndio kumwambia, anifukuza, si mimi niseme ndoto yangu, toka. Kaenda. Siku Abubakar amekufa, Umar akamuitisha yule jamaa, njoo niambie ndoto yako. Ehe. Huko maajabu, wewe unataka kunipiga, unataka kunivunja, ukanifukuza. Sasa ndio nini sasa leo unaniambia nikupe ndoto yangu? Akaambia wewe una akili. Atadhkur li fadilatan fi majlisi fihi Abu Bakr, Abu Bakr, Abu Bakr. Unaweza ukasema fadhila yangu kwenye kikao Abu Bakr yupo. Usisubutu kwa siku nyingine. Hawa ni watu ambao wameheshimiana. Tuheshimiane watu wa Kiislamu, ndio tutaweza kufika huko, ndio tutakuwa watu siku tutakufa tuko hai tunatajwa kama hawa. Lakini kama hatuheshimiani, unajua huu mwenzangu amenishinda katika hili, analiweza, unataka muunganie tu, almuhimu liharibike, mote msionekane. Hasa hasa kupigania vyeo. Kupigania vyeo ni jambo linatumaliza sisi. Nimeliona huko kwetu fasi nyingi sana. Unajua kama huyu mtu kwa kweli anaweza, lakini utafanya harakati ionekane wewe unaweza. Hatuheshimiani, tutakuwa maiti tunatembea kama tutakubadilika. Wadhakum Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Mwingine watatu Umar ibn Abdul Aziz, Allah mrehemu, huyo sahaba, mamala bidunya wa mamalat bihi, hakuwahi kuirahisishia dunia na kuregea kwenye dunia, hakuwahi kuegamia dunia, na dunia haikusubutu kumshawishi aingie. Waliya amra al-umma fajaddada laha ad-din. Siku alipokuwa kiongozi alikutana na Uislamu, kuna vurugu, watu wanapigania uongozi, watu wanatengana, akarudisha Uislamu kwenye usawa. Wasasaha bil adl, akawa ni mwanasiasa wa uadilifu kabisa, na akajianzia yeye kiongozi kuwa kiigizo. Ukiwa kiongozi, ndugu yangu, inabidi uwe kiigizo kwenye jamii. Kiongozi inabidi ujishushe, ndio utapeleka jamii. Lakini ikionekana kwa bwana mkubwa au tu ni watu, siwezi kukaa na hao watu, sio level yangu, hautakuwa kiongozi katika hiyo hali. Kiongozi tuoneshe mfano wa kusafisha katika sehemu tumekaa. Kiongozi tuoneshe mfano wa kuchoka kwa sababu ya kutumikia dini yako. Sio tu ni kiongozi bwana mkubwa kala suti na ulimi, unataka kumniga mpaka mishipa ya uso inaonekana. Hataki kushika kitu yeye, msimulizi.
Yeye ni bwana mkubwa. Sisi tuna miaka mingi sana hapa, nyinyi inabidi mtuheshimu. Yaani yeye ni mheshimiwa kila siku. Kiongozi inabidi uwe mfano. Wakhtara laha albitana as-salih, akajichagulia watu watamsaidia kwenye uongozi wake, watu wacha Mungu. Siku tu kiongozi utaona watu wa chini yako hawafai, ni watu wanapenda dunia, wanakimbilia dunia na pesa, acha uongozi, utafeli. Jiuzulu Sheikh, wakiwa wako wengi. Chagua watu ambao watakusaidia katika uongozi, watu wema. Ndio yule ambaye aliwatoaga baadhi ya viongozi aliwaokuta wako katika ubaya. Kile kipindi cha Umawiya ni kipindi ambacho palikuwa fitna katika kabila la Umawiya, wanatia dosari wengine kama Abbasia. Ilikuwa inafikia huu wakati palikuwa fitna watukufu wa Uislamu. Kwenye Uislamu palipatikana fitna. Msioni hizi hali, mnajua hizi hali za wakati wetu, hali zimepita nzito nzito. Ilifikia wakati katika Uislamu wanamwamrisha imamu akienda kutoa hutuba ya Ijumaa amlani nani? Ali ibn Abi Talib, amlani shekh. Na wengine wanamwamrisha kiongozi na imamu akitoa hutuba amlani Muawiya, beef na ushabiki ambao Sheikh amesema. Pako watu wanamshabikia Ali, wanamtukana Muawiya kwenye mimbar, kwenye Ijumaa. Pako watu wanamshabikia Muawiya, wanamtukana Ali radhiallahu anhu, binamu yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatukana, analaaniwa kwenye mimbar msikitini Ijumaa. Kama nasikia kwa imamu wa Ijumaa leo wanamwombea dua na ritha Abubakar na Umar na Uthman na Ali, ni huyu ndo amelitaga. Tena yeye alikuwa amezaliwa, amekuwa katika kabila ambalo wanamshabikia Muawiya, ni wagomvi wa Ali. Akabadilisha akasema tuwe waadilifu, waombeeni wote dua nzuri. Huyu Umar wawassada al-amra li ahlihi, akabadilisha mambo yote akawapa wenye wanastahiki mambo akawapa. Alikutana watu wanajipa jipa tu, maadamu mimi niko na kundi langu nachukua uongozi, maadamu mimi nawashinda nguvu, nimewasaidieni, nachukua nasimamia kiongozi, nasimamia uongozi wa nyumba ya mali ya Waislamu. Wa asla akhtaa man qablahu, yeye ndo amesuluhisha makosa ya waliokuwa kabla yake. Wasaidat raiyatuhu, wakati wake maraia wake walipata maisha mazuri sana. Waburikat wilayatuhu, uongozi wake ukapata baraka. Wa adha alfaqiru yu'ta bisadaqa, ilifikia wakati wa Umar maskini unampelekea sadaqa, fayaqulu qad aghnani Allahu an fadli, min fadlihi. Maskini anakataa sadaka, Sheikh anamwambia sitaki, sitaki, Mungu ameshanipa, Allah ameniruzuku. Huyu wakati ulikuwa katika huyu jamaa, si katika maswahaba. Sisi leo unaweza ukaikataa sadaka, labda Ulaya tunaweza kukataa, Australia unapokea dala 1000, mtu akikupa 20 dolari 20, utakataa? Utakataa? Utakataa sana, utakataa. Hivi ndugu zangu, niambieni, mtu ambaye anapokea kwenye wiki dolari 1000 anashindwa kutoa mchango wa dola 50 kwa sababu ya harakati za Uislamu, huyu mtu yuko katika lile kundi la kwanza ambao wamekufa lakini wanaendelea kutajwa, au lile kundi la pili ambao wameshakufa wako hai? Jibu ni la kwako, mimi sitaki kujibu, naogopa beef. Beef ndio nakataa. Huyu jamaa aliyafanya haya yote, huyu Umar, unajua miaka mingapi? Sisi tuko miaka mingapi Australia hatujafanya uongozi wetu umoja wa Uislamu, tukaandaa mambo yetu, tukafanya mambo kwa pamoja. Miaka mingapi tupo Australia? Huyu amefanya kullu dhalika fi sanataini wa bid'ati ashhur, miaka miwili na miezi yenye kuzidi midogo. Miaka miwili anafanya haya yote. Kwenye miaka miwili watu wanakuwa nakata sadaka. Alikuwa ni mwadilifu hali hela ya watu. Ndio hii hali ya wazungu, wamejitahidi kuwa waadilifu mpaka kila mtu anaishi vizuri, alhamdulillah. Ni watu wachache kuona Ulaya ni mtu mdhalili, anahangaika hangaika, ana nafasi ya kulala, anaombaomba. Ni watu wachache sana Ulaya walifata hii siasa ya hawa jamaa, na ndio maana katika hadithi dhaif, maana yake ni sahihi, inasema inna Allaha la yansuru dawlata alkafira liadliha, Allah anaweza akanusuru nchi ya ukafiri ya makafiri akaisaidia ikaishi vizuri, mazingira mazuri, kwa sababu ya uadilifu wake, na akaidhalilisha dola ya Kiislamu kwa sababu ya zulma yake. Kama makafiri walitupiga fora kwa leo, ni huu uadilifu wao ambao wanao walichukua hapa. Hatuwasifu, Allah akataza kuwasifu makafiri, lakini ikiwa ni katika mawaidha na kuwapa watu maonyo na kukumbuka na kuwakumbusha ni vizuri. Wadhalikum imamu darul hijra, wadhalikum imamu daril hijra Malik rahimahullah. Huyu ni mwingine Imamu Malik, jadda fi talabi alilmi hatta adraka, amepupia katika kuitafuta elimu mpaka kaipata. Watukufu wa Islamu, watukufu wa Islamu, tuna dosari sisi, tuko Ulaya hatutafuti elimu. Watu wa Ulaya kuna maswali matuulizaga, tunaona kama huyu mtu yeye na madarasa ya elimu baina al-mashriq wal maghrib. Na huku Ulaya ndio pako wepesi sana wa kusikia madarasa, kwa sababu huko nyumbani kwako Zoom zinakufuata, YouTube zinakufuata. Panga mpango wa kufuata dini yako. Wallahi watallahi, anasema shekhe mmoja mkubwa sana, eti ukifa haujui elimu za dini yako zinazohitajika zile za wajibu, Allah atakuuliza kwazo. Ukifa haujui nguzo za swala, tusimamishane hapa tuulizane nguzo za swala, uone kama pachimbiki hapa. Kujua shuruti za la ilaha illa Allah, kujua nguzo za uzu, swaumu, nguzo za Ramadhani, utaulizwa nazo zote siku ya Kiyama. Umekaa tu unakula kuku na juice, utaulizwa shekhe. Hawa watu wamejitoa katika kundi la maiti. Imamu Malik ametafuta elimu kwa bidii, wa amila bihi, kisha alipoipata akaiweka kwenye vitendo. Sisi tunapata elimu, unamwona ni shehe lakini haiweki ile elimu yake kwenye vitendo. Shehe mvivu. Mpaka siku moja mzee Allah mrehemu anatuhadisia, anasema ameenda msikitini huko vijijini Ijumaa, anakutana Waislamu wamekaa wanataka kusali zuhuri. Anauliza sasa, mwe hamna shehe, hamna imamu? Kama yupo tena, yuko humu msikitini. Yuko wapi? Kama ndio ule. Akamfuata imamu, ni aje, mbona husalishi, kuna nini? Akaambia Waislamu hawajui faida yangu, mimi naishi sina mshahara, niko na familia, nitaishi aje? Kwa hiyo tutasali zuri, kitaeleweka. Mzee akamwambia la la la, la Sheikh, hii ni ibada, upate mshahara ukose, lazima usimamishe ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Tuiweke elimu kwenye vitendo vyetu. Thumma jalasa fi rawda faallama, ameikaa pale kwenye raudha yuko nasomesha Imam Malik kipindi chake. Sannafa muwattaahu fi 40 ama, aliandika kitabu miaka 40. Wa aradahu ala 70 aliman fakulluhum wattaahu alayhi fahuwa almuwatta. Akaandika kitabu kusema akizagazi, akaenda kuhakikisha kwa ulama 70, nihakikishieni, kirudilieni, nimepatia, nimekosea, wote wakakikubalia, wakasema ni sawa, ndio kikaitwa kilichokubaliwa Muwatta. Hapa tunapata mawaidha. Shekhe, kuna wakati ukivumbua mambo washaurishe kwanza wenzako, unaweza kuwa umekosea, umeona vibaya. Watukufu wa Islamu, kuna watu kabisa wamekataa wakajiweka kwenye kundi la kwanza, ya rubba hayyin turabul qabri maskanuhu, ewe ambaye uko hai japokuwa unaishi makaburini, wa rubba maitin ala aqdamihi intasaba, na wewe ambaye uko maiti ingawa tunakuona unatembea. Wadhalikum muhaddithu Sham, huyu ni muhadith wa Sham Ibn Asakir rahimahullah.
Talaba alilma fi sadis, ameitafuta elimu kwenye miaka 6. Bali kuna mwingine anaitwa Al-Izz ibn Abd Salam, wanakwambia ameitafuta elimu ameshakuwa mzee, kwa mtu mkubwa, mtu mzima shekhe, akawa shehe mkubwa, bali wanamuita kwamba ni taji ya mashehe. Unaona taji kile kikofia, yeye ndio kikofia cha mashehe kile cha mfalme. Wewe unataka kusoma, sema tushazeeka bana, tushakuwa wazee, ili tutasomesha watoto zetu, na wewe unahitajika kusoma. Hifadhi Qur'ani Sheikh. Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad amehifadhi Qur'ani yote iko na miaka 50. Ameanza kuhifadhi Qur'ani iko na miaka 50. Na nadhani watu wakubwa wakubwa wa Burundi mnamjua mzee. Ameanza kusoma ukubwani.
Tulikuwa naye. Tulikuwa naye Jamia.
Na mjana wake mzee alikuwa
Alikuwa rais wa Jamia Islamia wakati mimi nimefika pale.
Abdul Muhsin Abbad. Nasema sasa mzee wangu Sheikh Yusuf Allah mrehemu.
Ah.
Ameanza kusoma ashakuwa ukubwani. Si hatukumdiriki, lakini wamesema watu na nyinyi watu wakubwa wakubwa mnajua hilo.
Tulikuwa naye bwana miaka 30 anatushinda umri, anatushinda umri, na tuko naye kwa Shekhe Kaduma, kwa Sheikh nani,
Anashinda umri. Ndio anasoma. Yuko pale. Anawashinda umri.
anatushinda umri,
Lakini hasikii haya, yuko pamoja nao.
tupo.
Anaenda kusoma Sheikh. Siseme tu niko mzee. Unaweza kusema wale Waarabu ndio wamehifadhi Qur'ani, vichwa vyao ni ya Kiarabu. Mzee sio Mwarabu, Mkongomani, Kasongo. Hauna udhuru ndugu yangu, huna udhuru Sheikh. Yakatae tu. Vikatae, lakini onyesha juhudi. Bwana Sheikh, kuanzia leo hapa kwenye kikao, kuanzia leo Sheikh, bwana mimi natafuta mwalimu atanisomesha. Mimi najitolea, nipo. Nawafundishaga wazee. Tena niko na subira, usijali. Hata wewe na ulimi waache, nitakuvumilia mpaka utasoma Sheikh. Mimi nimewahi kumfundisha mzee mmoja mpaka nikavua kofia kwa jasho, nasema hapa nimefundishaga. Takufa Sheikh. Alif Lam Mim anaipeleka peleka. Huda lilmuttaqin. Hiyo sasa hiyo aya. Sheikh tumeshindwa kutoka Sheikh. Huda Yuda Huda Yuda Huda, anasema ni Yuda. Unaona ni pepesi hapo Sheikh. Lakini tukaenda naye mpaka hivi ashafika mbali. Hakuna fursa ndugu yangu ya kuacha kusoma huko Ulaya. Ulaya pana fursa ya kusoma. Ingia kwenye Zoom, walimu wapo, watakusomesha sura za Qur'an. So uwe na sura zako kaukani kuvae, chafukani kufue. Yaani mtu akitusalisha kila siku ni kulu huwallahu ahad inna a'tayna wal asr, hizo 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 kila siku. Msi hauna zingine ndugu yangu. La ilaha illa Allah. Tutafute elimu ndugu zangu. Wallahi tutafute elimu. Hawa ulama wamejitoa kwenye kundi la kwanza mpaka wanakwambia huyu Ibn Asakir jamaa ma lam yakad yujma mithluhu, ndio katika ulama ambao waliandikaga vitabu hakuna mfano wake. Wanakwambia vitabu vyake vimefika zaidi. Iko na kitabu kimoja kinaitwa Tarikhu Dimashq, amekiandika kitabu hicho kina mijaladi 100 ya mkono, hapana ya mashine. Pako tofauti ya kitabu cha mashine na cha mkono. Yani aliandika mijalad, yani vile vitabu vikubwa 100 kwa mkono wake, mpaka wakasema hivi, tukihesabu vitabu alivyoandika na umri wake alipokufa, tutakutana kila siku alikuwa anaandika karatasi 400. Karatasi 400 shekh.
Allahu Akbar.
Karatasi 400 anaandika kila siku. Hilo likunishangaza sana. Lililonishangaza ni hili, wa ma'adha yakhtimu alqur'ana fi kulli jumaa.
Subhanallah.
Pamoja na hayo yote alikuwa anamaliza Qur'an anaizungukia yote kila wiki. Mimi nishagaishiwa, nishashindwa kuelewa kwa kweli. Nikwambie kwa nishashindwa kuelewa. Maana nikijitahidi kujishughulisha na kusoma vitabu utakutana patakuwa mapungufu fulani kwenye Qur'ani, ukipeleka ni mwezi. Eti ujishughulishe kusoma vitabu na umalize Qur'ani kila wiki ni ngumu. Na watukufu wa Kiislamu, kuna baraka kubwa sana katika kusoma Qur'ani ndugu zangu, wallahi.
Jarabnahu fawajadna, sisi tumejaribu hilo tukaliona. Kwa nasoma Qur'ani kila siku juzu moja moja, mwezi mzima namaliza Qur'ani. Ndio kisi Mtume swalla alayhi alimwambiaga Abdullah bin Amr bin As, utaona baraka, maisha yatabadilika yote, stress zote zitakwisha, utakuwa hauna tatizo, utakuwa na kifua kipana. Mtu akikutia dosari au akusema vibaya, unasikia tu iko yani alikufurahisha. Leo mtu ukisikia kaneno kabaya ulisema, unahama jamii, unaitoka. Sasa hawa ulama pamoja na wakati wao huyu mdogo na juhudi zao walikuwa wanafikia hatua ya kumaliza Qur'an kila wiki. Mimi binafsi shakashinda kumaliza Qur'an kila wiki, shakashinda labda kwenye Ramadhani, kila mwezi nafuata tu hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hujui kusoma Qur'an, unaweza kusema mimi sijui kusoma, nitaimaliza vipi? Niko na zile sura zangu zilizosema hapo. Pako siku hizi mashallah radio zipo, YouTube zipo, simu zipo, yani kwa wakati wetu hatuna udhuru mbele ya Mungu. Simu yako tu, tafuta imamu unayomtaka, sauti yote unaitaka kwenye YouTube, juzu moja la kwanza. Kabla hujatoka kazini, unaweza kusali alfajiri yako naweka juzu, unalisikia tu. Sasa mbona sisikii maana? Wewe sikia tu hivyo hivyo, hata kama usikii maana, wewe sikiliza. Kimaliza nenda kazini. Kama juzu ni kubwa unaweza kaligawa. Baada ya alfajiri unasikia kipande, dhuhuri unasikia kipande, al-asr unasikia kipande, magharibi unasikia kipande, al-isha unasikia. Na kama hiyo huu mpangilio haiwezekani, weka asubuhi unasikia kipande, usiku unamalizia. Sikia tu Qur'an. Wallahi utaona baraka kwenye maisha yako, mambo yatabadilika. Jaribu utaona wewe. Hizi stress za maisha tunahangaika, tuko na wasiwasi, maisha yaeleweki eleweki, sababu kuu ni kuacha kitabu cha Allah. Allah anasema kitabun anzalnahu mubarak, kitabu tumekishusha ni chenye baraka. Wewe unasikia tu maneno ya Allah ni maneno ya upuuzi. Hawa watu wametangulia katika Uislamu wakajitahidi kutoka katika lile kundi la pili, ya rubba hayyin turabu alqabri maskanuhu, ewe mtu ambaye uko hai japo kuwa unaishi maskani yako kaburini. Wa rubba mayitin ala aqdamihi intasaba, wewe ambaye ni maiti tunakuona unatembea. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidi hapa tulipo hapa Adelaide, tusiache jamii yote ikawa ni kina maiti wanatembea tunawaona. Tujitahidi tusiwe hivyo, tumuoneshe Allah juhudi. Na nitapendelea mimi, dakika zangu 8 zimemalizika, zinabaki, nataka kuangua nanga. Viongozi waniruhusu tusimame hapa, watu wachange pesa hapa hapa, na watu watoe ahadi, ziwe tu na mpangilio mzuri. Sababu kuna wakati watu wanakataga, unaona tukiweka hela sisi kuna tutampa nani? Watazila, watu wanapigania watachukua. Kila mtu anapigania atachukua. Anataka kuweka hela. Maswahaba walikuwa wakimbia uongozi, unaupigania shehe. Ah, mimi ndio nitakuwa mwekaji wa pesa. Na mtu akiomba jambo kama hili msimpi. Hata kula shehe. Hata kula. Wewe huna gari, ulipoanza kuweka pesa yetu, unanunua gari? Ah, hapana, tutakusanya vibaya. Ameiba hela. Ah, unaona Waislamu sisi tunasemiana vibaya, umesababisha sisi tukuzanie. Vipi unakunywa pombe, unakunywa soda kwenye chupa la pombe? Tukuzania shehe. Bwana ustaz, bwana uko na huyu mwanamke huyu ndani. Ni kweli kuna msomea majini. Ala? Hapana. Tukuzania vibaya mama. Tukuzania vibaya wallahi. Tusamehe shehe. Lazima mtu jiweke mbali na tuhuma. Umar bin Khattab ndio anasema atakayeingia kwenye sehemu ya tuhuma tutamtuhumu. Ukijiweka sehemu ya dhana tutakudhania. Hautapata dhambi ukimdhania mtu mwenye amejiweka nafasi ya kudhaniwa. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipochukua uongozi, anaenda sokoni kufanya biashara yake kama kawaida, wakamsimamisha wakamwambia, haiwezekani, Waislamu watakuhitaji huko sokoni. Atakuja mtu ana kesi yake huko sokoni, sasa tafanyaje? Kuna familia, kaa, tutakuwekea fungo kwenye nyumba ya Waislamu, nyumba ya mali ya Waislamu. Anakaa, wakamwekea shamba la kwake litakuwa linahudumia familia yake. Alipokufa akawaambia, hili shamba hili lirudisheni kwenye nyumba ya mali ya Uislamu. Wakamwambia hapana, hili la kwako, watakurithi watoto zako. Anawakatalia, la uridu an ad'a li ahadin maqala.
La uridu an ad'a li ahadin maqala, anasema sitaki nimwachie mtu nafasi ya kunisema. Usimwachie mtu nafasi ya kusema, Sheikh. Mlazimishe mtu akikaa kukuteta akutete yaliyokuwa ya uongo, asikutete ya ukweli. Lakini ukituonesha ubaya nje, tutakuteta ya kweli, hatutapata dhambi, wewe ndio ulisababisha. Kwa hiyo weka mali yetu vizuri. Wallahi mimi nishafika kwenye vijiji, Waislamu wanasema tuko tayari kuchanga hela, tuko tayari, lakini nani ataweka? Wallahi niuliza hivyo Sheikh. Tunataka nani ataweka? Wanakosa mtu ataweka hela. Hivi tukisema kama hawa ni maiti ambao tunawaona wamekaa kwenye meza, tunakosea kweli? Tukosea Sheikh. Ndio wale ambao Allah tabaraka wa taala amesema kwenye Qur'an, watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Kuna wakati unaweza kukaa unaona mtu anakutizama, kumbe hakuoni. Hakuoni Sheikh. Hakuoni Sheikh. Ndio maiti ambaye yuko hai. Wadhakum Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tumalizie na Sheikh al-Islam.
Rahimahullah.
Allah mrehemu Ibn Taymiyyah. Lahu hamatun bil huda mufhima taladhadha bil ilmi idh ghayruhu taladhadha bil mali wal awsima. Huyu ni mtu alikuwa anasikia utamu kula elimu, yani alikuwa kana kwamba kwa utamu wa elimu anaila, kama gisi wewe unajisikiaga unasikia utamu kuwa na mali, ndio yeye alikuwa anasikia utamu akiwa na elimu. Kuna watu walipita katika huyo umma Sheikh, yani anasikia utamu kusoma elimu kama gisi wewe unasikiaga utamu kupata hela. Mwisho wa mwezi hapa mnapokea kila wiki, ukitoka kupokea pesa unaona zimeingia pam kwenye simu yako, zinaingia kwenye simu eti pam, zimeingia kwenye akaunti, unaona pam pam zimeingia, sivyo?
Akaunti ya
Huku unakuwa unacheka au unakasirika? Unacheka Sheikh, unacheka kabisa. Hata nyumbani mtoto anataka kushika kidogo kidogo, unamshika vizuri. Mama anakutukana kabisa, tusi wewe mtusi kafiri, unaambia umesemaje? Acha unacheka cheka, au kusikia vizuri, upata hela Sheikh, ulipata hela. Sasa Ibn Taymiyyah alikuwa ni hivyo Sheikh. Akisoma kitabu wanakuambia walikuwa wameletea chakula, anasahau kama chakula kipo, anaamka asubuhi, wanaambia tumeweka chakula hapo, amesahau Sheikh. Haona watu wa kawaida. Imamu nao anakuambia alikuwa anapenda elimu mpaka akasahau kuoa. Kasahau kuoa. Wewe umesahau kuoa, mwili utakubali acha kuoa. Watu wanazidi Sheikh. Hiyo elimu mtaweka huko pembeni. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, wallahi tujitahidi tusike kwenye kundi la maiti ambao wamekaa kwenye meza zetu hizi. Ibn Taymiyyah hafidha al-Quran fi sigharihi, alihifadhi Qur'an bado angali mdogo. Akaikaa kwa mashehe akisikia elimu, yuko na miaka 17 anaanza kusikia elimu. Watoto zetu miaka 17 wako wapi? Wako kwenye game shehe. Mtoto yuko chumbani hasali, anakudanganya kama ameshasali. Mtoto yuko miaka 17, tuzike wengi wa Ulaya, hata nusu juzu hajamaliza. Ni aibu shehe. Mungu atatuuliza wazazi. Fursa za kusomesha watoto zetu zipo na tuwafuatilie. Sisi wallahi tumetoka sehemu kutafuta kutembelea tembelea watu, tulipata mawaidha makubwa. Hizi jamii zingine mbona zinaonyesha juhudi? Hizi jamii zingine za rangi isiyokuwa hii ya kwetu, mambo ya juhudi juhudi, wanaweza kufanya kitu, wanafika Ulaya hata muda sio mrefu, na ni wadogo, eti wananunua kanisa, watengeneza msikiti, eti wananunua masomo, tena wadogo. Tena sisi ni wengi kuliko wenyewe. Ni aje sisi wa Afrika, sisi ngozi nyeusi tumefanya nini? Hao ndio wanasemaga eti watu wa motoni weusi na ibilisi ni mweusi. Itakuwa ni ukweli sasa? Kama ni hivyo sasa, tubadilikeni Sheikh. Wallahi mtu mweupe akiingia kwenye jambo linafanyika linakwisha, lakini sisi tukiingia kwenye jambo tunaumana, tunakula hela. Ibn Taymiyyah alitoa mawaidha akawa shehe iko na miaka 21. Utamu wake ilikuwa ni kuzagaza elimu na kuisoma na kuandika vitabu na kuitumia katika umma. Ana vitabu vinataka kufikia 1000. Balagha ma kana yaktubuhu fi al-yawmi wal-layla 4 kararis. Aliwahi kuandika kitabu kimoja kigumu sana sana sana. Mimi nikisoma kitabu nitoa mbavu. Kinaitwa Al-Hamawiyya. Hichi kitabu pamoja na ugumu wake alikiandika baina ya dhuhuri na al-asri.
Kimaliza baina ya dhuhuri na asr.
Allahu Akbar.
Sasa wewe soma baina ya dhuhuri na asr juzu nzima uone kama utamaliza. Wako watu wa mashaallah wameweza kujitahidi hivi sasa wanamaliza. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, hatuna udhuru baada ya leo, labda ulikuwa hujasikia, lakini kuanzia leo nyanyuka hapa, panga barnamiji yako. Mimi naanza barnamiji yangu, mimi nitakuwa nataka nijue kuanzia uzu chini, uzu unasema aje, uzu uko vipi? Nataka nijue rukuni za uzu, kwa sababu rukuni ya kitu kama ukikosa kile kitu kinakufa. Shekh, kuna watu tunatawaza kumbe uzu hamna. Nataka nijue sunna za uzu, adabu za uzu, na hivyo basi utoke katika hicho kitabu unaenda kwenye swala, utoke kwenye swala, kwenye swaumu, zaka. Yaani mawaidha katika Uislamu yana mpangilio, unastahili Muislamu uyasikie hivyo kwa mpangilio. Watu wengi hatuna wakati. Ukiwa kwenye TV unaona maseri zile filamu za ndefu ndefu zile ndio unaona, au muziki au mipira, tunashindia mipira. Anajua timu zote na wachezaji wote na viwango vyao na mishahara yao, na huyu ameshaoa, huyu hajaoa, na huyu ameoaga mke wake akapiga simu, jeshi wakaja wakamnyang'anya pesa yake, akafilisika, alikuwa mchezaji tajiri. Haya mambo yapo shekh. Allah tusamehe na tuongoze na atuzidishie elimu na atupe kupenda dini yetu. Na namuomba Allah tabaraka taala ajalie haya ambayo tumesikia iwe ni hoja ya kututetea siku ya Kiyama kwa kuyafata, na tukinge tusiyaweke kwenye migongo yetu tukayaacha. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni vizuri baada ya kufasiri kwa Kiingereza tufanye mchakato wetu mzima wa ambao ni muahidia, tabidi tuhamasishane inshallah. Wallahu a'lam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Nadhani hizi swali zote zina mada karibu moja, zinaweza zikajibiwa kwa one go saa zingine inshallah. Na brothers, nadhani uko karibu na mic hapa, nadhani itakuwa ni swali moja kwa brothers, swali moja kwa sisters, ili tuwe fair katika kuuliza maswali. Kwa hiyo ambao wametuma maswali kwanza ni masisters. Kwa hiyo swali la kwanza ambalo linaulizwa hapa swali la kwanza linakuja. Brothers, mtayarishe swali lenu ikiwa mna swali. Ikiwa una swali nakufikishia microphone, na kama huna swali naendelea kwa swali la pili la kuna sisters ili tuchukue muda mrefu. Swali la kwanza ni hili. Ni kwamba sehemu ninayofanyia kazi kuna mbwa, na mbwa anazunguka mahali yote nje, nafasi yote. Ninaweza kusali katika nyumba huu ama nyumba hiyo? Hiyo ni swali la kwanza. Sijui kama brother Alhamid Yusuf anaweza kujibu ili tuende kwa swali la pili inshallah.
Ah, ustadh, mimi niko nakula sijamaliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, mbwa ikilamba kwenye chombo cha mmoja wenu akioshe mara saba. Ya kwanza aanze udongo, au katika hizo mara aweke ya udongo, aoshe na udongo pia. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii hadithi, najisi ya mbwa ipo kwenye ukonda wake, kwenye mate yake. Kwa hiyo mbwa ikilamba chombo kile chombo inabidi ukioshe mara saba, lakini ikiwa yenyewe imepita tu sehemu hapo unatoka sali. Hata ukiona baadhi ya manyoya mbwa utatoa utasali. Kwa hiyo najisi katika ule ukonda, sio kwenye mbwa yote. Wallahu a'lam.
Naam, sisters, swali lako nadhani umelisikia na limejibiwa. Brothers, kuna swali lolote?
Okay, so this probably may be an unrelated question, but I just want to ask, just out of curiosity, kwamba mi nauliza swali ambayo nilitaka kuuliza ni kuhusiana na hiyo program. Is there a chance that this program is going to start again more than just once a year? Kwa sababu hiyo program yenyewe nzuri sana sana,
Ndio Kiswahili kumweleza watu wanashindwa kuelewa Kiswahili.
kwa sababu nakumbuka last mwaka jana tulikuwa tuna lecture kama hiyo ile sehemu ambayo tulikuwa tumefanya lecture wakati mwaka huo holiday inaitwaje tena?
Nimesikia swali
Answar, yes, Answar, Masjid Answar.
wanataka hii programu iwe kila mwaka. Eti iwe kila mwaka ni nzuri.
So yeah, is there a chance that this could go on for months?
Kuna bahati yenyewe iwe kila mwaka.
Because I really value this lecture. Not only do I enjoy the lecture, but I value it very much because this is one of the greatest programs.
Napenda sana. Inshallah.
Is there a chance that it might happen again, like once a month, at least more than a year?
Kuna bahati inaweza ikawa tena mkatufanyia mara moja kwa mwaka au mara moja kwa mwezi.
Mashallah, nadhani ulizo la brother ni ulizo la linahusika na sisi binafsi hapa, sisi ambao tunakaa hapa. Nadhani alikuwa hakujua kabisa, hakupata taarifa kwa urefu kama nyinyi ni wageni. Kwa hiyo brothers, alhamdulillah tuna wageni leo wamefika, wametoka mbali, na hii session tunayo hapa ya dawa ni kwao hapa ndio tunapata hii session, lakini bila wao kuwa hapa hii session haingekuwa hapo. Kwa hiyo ikiwa itakuwa ni kwa mwezi, kwa mwaka, hatuna hiyo uhakika kabisa, hatuna hiyo uhakika, kwani wametoka mbali, isipokuwa kama tutaasisi wenyewe tutajiorganize kama vile kundi, jumuiya tu tunafanya session kama hizi kila mwezi, kila mwaka, itakuwa ni bora zaidi. Lakini bahati mbaya hatuna hiyo organization ya kufanya session kama hizi mara kwa mara. So these brothers, this is the last day for them to be here, ni siku yao ya mwisho. Kwa hiyo ni siku tatu nne watakuwa wamesafiri, wanarudi Ulaya. Kwa hiyo tumeshukuru sana kuwepo kwao hapa na kuuliza maswali kama hizi, na nadhani hiyo ndio kwa ufupi inshallah.
Sema kina mama.
Inshallah ta'ala.
Unaweza kusema kama mawili mawili matatu hapo,
Na
sema mawili mawili hata matatu kama
okay, swali lingine pia. Okay, swali ndio kwenye naam, swali la kufuata hapa na sisters wameuliza na swali mbili, nataka nisome swali mbili haraka haraka. Naam, swali hili linahusika na mimi mume wangu hasali, kila nikimwambia kusali hataki, ni bora akae akiona TV ila kusali hapana. Nimejaribu takriban miaka mingi ila nimeshindwa kwa kila njia ili asali, hata Ramadhani ni shida pia. Je, hukumu ya huyu mume ni je, vipi hukumu wake? Na swali lingine hapo ndio katika Kiingereza nasema what are the hukum of Salatul Safar? As an example, yesterday when we pray, Asr pray, if there is leader by residence, how would Musafir supposed to pray? Swali la pili ni kuhusu salatu safar, anasema hivi, kama vile jana tuliswali asri hapa, ikiwa ni mkaaji wa hapa ambaye hasafiri ndiye imamu, huyu ambaye anasafiri ni maamuma, itakuwaje? Ndio swali hilo. Shukrani.
Jibu la kwanza,
Naam,
jibu la kwanza,
ambaye anasalisha ni si hasafiri, maeo ya ambao wanasafiri ni wa maamuma,
mume wake hasali, ameshatumia njia zote, lakini ameshindwa.
kama vile kwa jana.
Tumia njia kumshauri.
Sasa jana tumeswalisha na ambaye anasafiri, sasa inakuwa the opposite, ambaye anasalisha ni mkaaji wa hapa, ambaye anasafiri ni maamuma.
mambo ya swala yako
Ndio swali itakuwaje?
Jibu maswali.
Ndio swali hilo. Shukran. Asante sana.
Ama kuhusu swali la kwanza, mume wake hasali, ameshatumia njia zote zimeshindikana. Sasa afanyaje? Katika njia ambazo anastahili kutumia, hamshauri sana. Taban anasema ashafanya hilo, Kumebaki sasa awashirikishe na familia. Qala Allah, Allah anasema fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi Allahu bainahuma. Pakiwa sintofahamu baina ya wanandoa, mtafute mmoja katika familia ya mwanaume na mmoja katika familia ya wanawake wawasuluhishi. Mwite mmoja katika familia yenu ambaye mnamheshimu na mume wako anamheshimu, na katika familia yake, ili asiseme kama labda huyu ni ndugu yako tu, kisha umshtakie. Mfuate kabisa, umshtakie mume wangu hasani, tena ili jambo limekuwa sugu, naomba mnisaidie. Na pia unaweza kufikia hata kutumia njia ya mashehe, kumtafuta shehe ambaye ana hikma zake na anazungumza vizuri na ana utulivu, hataenda kuwasha moto, unamtuma aende kumshauri mume wako. Hilo jambo likikaririka katika hiyo hali, akaendelea katika hiyo hali, basi hiyo ndoa inabidi kuvunjika. Haijuzu kuishi na tariku swala, mtu mwenye hasali. Inabidi ndoa iishe, ima kwa kuomba talaka au kama hutaki mambo marefu kujihulu, kwa sababu ukiomba talaka anaweza kukatalia, unaweza kujihulu. Lakini pia kwa sababu ndio alikunyima haki yako, unaweza ukamfikisha kwa mashehe. Wakisikia hizo habari hawata kuruhusu wewe utoe pesa, na yeye ndio alikuwa chanzo cha ndoa kuvunjika. Imma wamlazimisha atoe talaka au wao wavunje ndoa. Mashehe. Ibn Taymiyyah anasema rahmatullahi alayhi, wa idha kana an-nasu kulluhum yunkiruna an yatazawaja ar-rajul bisariqa au zaniya au sharibati khamr wa nahwi dhalik, fayajibu an yakuna inkaruhum litazawuj man la tusalli a'zam a'zam biittifaqi al-imma. Ikiwa kama ulama wanakataza kabisa mwanaume kumuoa mwanamke mwizi au mwanamke mzinifu au mlevi na madhambi mengine mengine makubwa, ulama wanakataza, basi ujue kwamba kukataza kumuoa mwanamke asiyesali, ulama wanakubaliana kama ni jambo ambalo linahitajika. Na mwanaume pia, fa inna allati la tusalli sharrun min az-zaniya was-sariqa wa sharibati khamr. Anasema mwenye hasali ni mbaya kuliko mzinifu na mwizi na mlevi. Kwa hiyo inabidi tu mwanamke apitie hatua kadhaa za kumaliza za kuweza kumsuluhisha mume wake, asikurupuki kama chafya. Kuna wengine wanawake asha kuchoka tu, amesha kuchoka, anakutafutia habari za diplomasia za kuachana. Unakutana anapitia kwenye swala kwenye nini, kumbe sio swala, ana lake jambo rohoni, amesha kuchoka. Kwa hiyo mwanamke asifanye hivyo. Mwanamke, mume wako amekuoa hasali na mmeishi hivyo hivyo hasali, eti leo ulipata ustadhi ambaye anakupiga piga mistari, ndio nasema mume wangu asali, nataka kuachika. Mbona kuachika tangia zamani? Na kwa hiyo ni uongo na utapeli. Kwa hiyo inabidi umwache huyu mwanamume kwa sababu ya Allah kweli, ikiwa ushatumia juhudi na njia za kusuluhisha ikashindikana. Wallahu a'lam. Swala la pili lilikuwa ni kuhusu, naweza mpoteza shekhe wetu, kuhusu swala ya safar. Naam.
Jana swali hilo limeulizwa pale pale kabla ya kuswali, si ndio? Nakumbuka msioni nimezeeka mkadhani maindi imekwisha kutika. Sasa tunamuomba aliyeuliza, je, jana alikuwepo?
Sisters,
Sasa kama akusikia labda mwanamke yuko mbali, alikuwa
kuhusu swali la safari, ambaye anauliza swali hii alikuwepo jana?
akusikia kwa sababu hapo kwa wanaume.
Naam, alikuwepo.
Alikuwepo, kichwa kimetikisika eh?
Naam.
Na mimi nimekiona. Sasa hakupata jibu lililotokea hapa.
Haongei Kiswahili? Ah, sauti haikufika. Jibu la jana ni kwamba imamu ana haki ya kupunguza sala kama vile vile maamuma ikiwa ni msafiri, na maulamaa wote wakiwa maimamu. Nimeona nchi nyingi wageni waliokuja katika nchi zetu, hiyo haki walikuwa wanaichukua na hakuna tatizo, wala sala haidhuriki wala haiharibiki. Maamuma anatimiza zake mbili, vile vile hakuna kinyongo wala hakuna madhehebu, sio watu wamefuata madhehebu fulani. Hizi ni hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nafahamu wengine wanakuwa na hiyo modeli ya kusema pengine wale ni wamalikia wale, pengine ni mashafi hawa, maimamu mashafi hawa. Hapana, hatuna habari za ushafi hapa wala madhehebu. Ni qala Allahu taala wa ma sahha ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, na yote yaliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale hatukupata katika Qur'ani, hatukupata katika hadithi sahihi. Waulama Allah amejalia wamefanya kazi kubwa sana. Ya Allah umma huu ameupatia vichwa vikubwa sana na ikhlasi za ajabu kabisa, kiasi ya kwamba kuna kauli za maulama wanakwenda wanazungumzia masuala hayo, hata kama hawakuishi pamoja mtaa mmoja, mji mmoja, lakini nia zao zilikuwa moja, kuuongoza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama kuna kupimanisha kiasi baina ya habari habari, nayo waulama wametumika. Kwa hiyo dini yetu iko nzuri sana, wallahu waliyu tawfiq.
Na sister, nadhani swali lako limejibiwa. Kwa hiyo swali la kufuata, hizi swali lina sehemu moja, kwani swali ni je, inajuzu Muislamu kuingia kwenye kanisa kwa kufuata ndugu zake kwenye sherehe zao za ndoa? Na ya kufuatilia, je, inajuzu Muislamu kwenda kwenye ukumbi za kinaswara kipindi wana sherehe zao? Naam.
Naam, kwanza kwa aliyeuliza swali la kuhusu swala mtoto amejibu vizuri. Sema tu azingatie kwamba ikiwa imamu ni mwenyeji, wewe uko msafiri ukasali nyuma yake, hauruhusiwi kutoa salamu kama khalifa, itabidi uende naye sambamba mpaka malize zote mbili. Kama imamu anasalisha rakaa nne kwa sababu ni mwenyeji, wewe msafiri inabidi uende naye mpaka mmalize. Ukitoa salamu kwenye rakaa mbili, ulama wanakubaliana kwamba swala yako haikubaliki, umesali sala ndogo, inabidi uongeze zile rakaa mbili. Wasafiri wengi wakati wanaghafilika katika hilo. Naam, ama kuhusu swali lake hilo,
Na hapo hapo kama huyu maamuma hakutoa salamu akamsubiri imamu hadi atoe salamu na imamu.
naam, anakuwa ni mkhalifu imamu. Shekha anasema hivi, kama ikiwa kama maamuma alikaa chini akamngoja imamu atoe salamu, mathalan imamu alikusalisha huko msafiri akaingia kwenye raka ya tatu kwenye sala ya dhuhuri au al-asr au al-isha, wewe ukabakia chini kwa sababu uko msafiri, unabaki kwenye tahiyatu unamngoja mpaka arudi. Ulama wakubaliana kama sala yako inakuwa ina upungufu, inabidi ukamilishe kwa sababu inabidi ukamilishe kwa sababu ile uko nyuma ya ule mwenyeji ambaye amesali rakaa nne. Na haya masala tena ni masala ya khilafu, inabidi baadhi ya watu wayazingatie ili wasiwi wanaingia katika ile kosa hivyo. Ama masala ya swali lake
Na kuhusu kuingia katika kanisa kwa
ana Kuingia kwenye kanisa wakati wa sherehe za makafiri au kuingia kwenye ukumbi wakati wako kwenye sherehe zao, ni kwamba kwanza asili ya kuingia kwenye kanisa Muislamu inakubalika ikiwa kama pako maslahi. Mfano kaingia kwenye kanisa kwenda kufanyia dawa, au kaingia kwenye kanisa mmeingizwa humo kama jinsi kwenye masomo, mnaenda kwenye kanisa kupalilia au kusafisha au kusomea humo na kadhalika. Muislamu kuingia kwenye kanisa ni juzu. Sema tu ikiwa ni wakati wa sherehe zao haikubaliki, kwa sababu ni kama ibada, unataka kufanya ibada. Mfano kama kwenye uko na kilio, alikufa mtu anamuingiza kwenye kanisa na unaingia, ni ibada ile inakuwa ikubaliki. Pia na hata kwenye ndoa haipendezi uingie kwenye kanisa, kwa sababu pale wanaenda kufanya ibada ya kumwozesha yule mwanamke, na ndoa ni ibada katika Uislamu, ni ibada katika wasiokuwa Waislamu ni ibada. Kwa hiyo unakuwa unashiriki pamoja nao kwenye ibada na haikubaliki. Hivyo ndivyo inavyodhihirika. Ukumbi wao wa harusi, unaweza kuingia kwenye ukumbi wa harusi wasiokuwa Waislamu kwa sharti paswi maasi. Pakiwa maasi hauruhusi kubaki. Mathalan wanapiga mziki, inabidi utoke kwa sababu haijuzu kusikia mziki. Mmoja katika masalafu naye ni Al-Auza'i alikuwa anasema la tadkhul walima, usiingie kwenye walima ambapo pako mziki. Unaona? Kwa hiyo ni makosa kabisa kuingia kwenye sherehe pako maasi. Ikiwa kama hakuna maasi, sawa, unaweza kushiriki pamoja nao kwenye harusi zao, haina neno. Lakini pakiwa maasi ambayo itakukumba na wewe utayasikia hapo, hauruhusiwi kushiriki pamoja nao. Wallahu a'lam.
Naam, swali la brothers, kuna swali lolote kutoka swali hapa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samahani Sheikh, kuwarudisha nyuma katika ile swali ya sala ya safari. Mimi nitaka tu kuulizia sala yenu ya safari mmeianzia mfano Brussels ama Brisbane, na hapa nimeona ime expire jana, leo ni kama vile imekwisha, na bado mimi naona bado mngaliki hapa, mjarudi nyumbani.
Imekwisha.
Je, mnaweza kutufafanulia kwa urefu vipi imekuja hivi?
Shukran brother Muhammad.
Na kwanza sala ya safari inaanza kwanza. Sala ya safari ni nini? Inabidi kwanza tujue sala ya safari ni ipi. Watu wengi tunaona wanadhani kama sala ya safari ni kuchanga. Ima tusalini al-asri, amisha sali safari, aha, ndio nini yani atachanga dhuhuri na al-asr. Lakini Allah tabaraka wa taala alipotaja sala ya safari kwenye Qur'an, sikiliza alivyosema. Sura An-Nisa aya 102. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati. Mkisafiri sio vibaya kupunguza. Kwa hiyo sala ya msafiri ni kupunguza. Ile sala rakaa 4 wasali 2 ndio sala ya msafiri. Ukichanga pako udhuru, pako sababu. Uwe msafiri usi msafiri, pakiwa sababu unaweza kuchanga. Mathalan uko msafiri, nasikia nimechoka kweli, sitaweza kuidiriki al-isha, unachanga. Au niko msafiri nataka usafiri huko nitakoenda nitafika magharibi, huko wakati wa dhuhuri unachanga. Au naposafiri dhuhuri haijaingia, nitafika wakati wa al-asr, unaacha dhuhuri unaichanga na al-asr. Au uko nyumbani kazini, utaamka kesho unasikia umechoka sana na nini, unachanga, lakini sio kila siku, ijitokeze mara kidogo. Kwa hiyo kuchanga ni sababu, na ndio maana unakutana kwenye msikiti pakiwa mvua wanachanga kwa sababu. Lakini sala ya msafiri ni kupunguza. Ukishajua sala ya msafiri inaanza lini? Inaanza ukishatoka nyumbani kwako unasafiri. Kituo cha kwanza ambacho utafikia hapo sala ya msafiri inaanza, hata kama ungaliki mjini kwako. Kwa hiyo mimi nimetoka Sweden.
Swala yangu ya msafiri imeanza kuisalia pale airport ya Sweden. Nilipofika airport pale tayari nimefika kwenye dhuhuri na asr. Ilikuwa ishakuwa saa takriban saa 9, saa 9, saa 10. Dhuhuri kwa shatoka. Sababu magharibi hivi sasa kule kwetu wakati wa mvua, wakati wa baridi, magharibi inaingia mapema kama saa 10, saa 11. Ikabidi nikachanga dhuhuri na asr kwa wakati wa asr. Kwa hiyo pale penye upo wewe ukishaingua nanga ukatoka nyumbani ukafika kwenye kituo labda cha ndege au cha treni au cha basi, ukahitaji kusalia pale, utasali sala msafiri ya kupunguza. Ukihitaji kuchanga pia unaweza kuchanga. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiri, kama atatoka asubuhi dhuhuri haijaenea, lakini huko atakapoenda atafika al-asr, anafika na changa dhuhuri na al-asr. Na kama atatoka dhuhuri ishaingia, huko anapoenda al-asr itakuwa imeshatoka, anachanga dhuhuri na al-asr. Na hiyo ndio faida kwamba hawakuwa unasalia kwenye kipandwa sala ya faradhi. Jitahidi sala ya faradhi usisali kwenye kipandwa. Kama kuna mmoja utaidiriki. Kama utadiriki dhuhuri, hautadiriki al-asr, kwenye uko kwenye kipando, basi changa al-asr na dhuhuri. Kama utadiriki al-asri umeshatoka kwenye kipando, lakini dhuhuri hautaidiriki, basi usisali kwenye kipando. Kwenye kipando utasali lini ikiwa zile sala za kuchanga mbili zitakukuta huko kwenye kipando? Unatoka sehemu unayotoka asubuhi, dhuhuri haijaingia, unapoenda utafika usiku, al-asri ishatoka. Kama sio gari lako, kama gari lako unaweka pembeni, unasali, unatoka. Sala ya faradhi ya kwa hiyo unasali ni kipando, isipokuwa kwa hiyo udhuru. Kwa hiyo utakaposafiri utaendelea unasali sala ya msafiri. Kuna ulama wanasema ni kuchagua kwako, ndio Sheikh amesema amefanya. Unaweza ukataka, ukitaka unaweza ukasali mbili kama kisi jana alifanya. Ukitaka unaweza ukasali nne kama kisi leo alivyofanya. Hao ni ulama wengine wanasema. Na mpaka ulama wengine wanasema kwamba ni lazima upunguze. Ukishatoka tu safarini lazima upunguze mpaka sitarudiaga. Wakatoa dalili kwa sababu wanasema eti Mtume sallallahu alaihi wasallam safari zake zote hakuwahi kutimiza hata moja. Mpaka kuna wakati alikuwa anasalisha watu, anafika anawaambia baada ya kusalisha, hawaambii wakati wa kusali. Anasema jamani, tutasali sala safari mbili, nyinyi mtaendelea. Alikuwa waambii, anawaacha. Kisha kishatoa salamu ndio wanakuwa anaambia atimu salatakum fa inna qaumun safar. Timizeni sala yenu, sisi wasafiri. Unajua kwa nini mtume alikuwa anafanya hivyo? Kwa sababu mtu akichanganyikiwa, tufanyaje? Alishatoa salamu, toa salamu, ongeza, hatarudia kusahau. Ndio maana mtume alikuwa anafanya hivyo sasa. Lakini ukifanya kama Sheikh wetu alifanya jana, ukawatanabahi, ukawatanabahisha Uislamu, na hiyo sio vibaya. Sio vibaya. Mimi nimewafanya kule kina Sheikh Shabani kule Brisbane, ya msikiti mmoja unaitwa Mruka, masalisha rakaa mbili kwenye wakati wa Isha. Imam mmoja akasema subhanallah, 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 na mimi tu nimengangana sababu mimi hadithi ya Mtume ninyanyue sasa tuone. Hadithi ya Mtume kanyanyua. Kwa sababu sababu kuna tabia. Basi nikafika naambia timizeni sala yenu, niko msafiri. Baada ya kusali pakuwa gumzo msikitini, kuna sasa huyu atoka wapi? Afanya nini? Kwa nini afanya hivi? Kwa nini sawa sawa huyu shehe wapi? Wakaanza kusema maneno mengi, lakini tayari wale maimamu kuwaelewesha ni hivi ni hivi Mtume alifanyaga. Wakatoka wameelewa, hawatarudia usahau tena. Naam.
Naam, shukrani sana kwa swali lako. Nadhani Brother Muhammad umetosheka na swala na jibu la Sheikh Alhamid Yusuf. Naam, hakuna swali lingine kutoka kwa brothers ili tunakwenda swali na swali tunakaribia kuisha hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Shehe, mimi swali langu ni hivi, kuhusu zikri. Kuhusu zikri, baadhi ya mashehe siku huwa analeta makode fulani, nataka mziweke hadharani. Kwa mfano, ukisema la ilaha illallah, kama itakuwa idadi za Kama astaghfirullah, kama ni zatullah, kama ni kumsalia Mtume. Unajua watu wana kwa sijui kama ni elimu au ni ujuzi unakuwa kwa hiyo wakati watu wanakuambia kutaka kuwa tajiri au mambo yako awe anaweza kuwa vizuri, inabidi ulete zikri kwa idadi. Sijui sasa hizo kodi ilikuwa sasa tuambie sisi tuelewe. La mwisho ni hili, hukumu wa mtu asali Ijumaa zaidi ya tatu, je, hukumu yake ni ipi? Jua hapa kwa wengine na mwaka unapita kusali hata Ijumaa. Je, hukumu yetu ni vipi?
Swali la idadi ya dhikri, acha tumwachie mzee wetu. Barakallahu fik. Idadi ya dhikri anaweza anasema, kuna wakati wanasema sijui ukifanya dhikri mara la ilaha illa Allah utapata riziki sijui nini swali.
Hapa tunaomba hadithi, sisi hatuambiwi, tunaomba dalili. Kwa kweli nimezungumza katika mawaidha yangu mwishoni, nikasema hapa tumekuja kusoma dini yetu, eh? Lakini mitandaoni kuna kila anayefanya biashara zake kule. Kuna wafanya biashara wazuri wanafundisha aya vizuri na hadithi sahihi, na kuna wengine kule wanafanya biashara mbaya, unasikia bana, ya kusomesha vibaya na hadithi mbovu kabisa, hazikusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vitabu vya adhkari mashallah ni vingi sana, vitabu vidogo vidogo unaweza kutembea nako ukamaliza kabisa kwa siku moja, kwa muda mchache tu kuzisoma zile dalili zinakupatia wewe mfumo utakao kwenda sawa na nguvu zako. Dhikri sio kulazimisha mtu mara milioni, mara 500, mara laki. Kuna mama mmoja niliyekutana naye anatembea na mashini. Kaambia nini hicho kitu? Mami nafanya dhikri. Mashini? Wewe si una ulimi wako unaambia moyo wako subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Mimi niambiwa nifanye mara milioni, Allahu akbar. Huyo mtu akamwambia umefanya mara milioni ana dalili gani? Unasikia bana? Ndio wale unakuta watembea na vimashine, anapiga anaangalia chiki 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 mara laki 2, 3, 4, eti akiomba mara milioni ataomba dua kun fayakun. Hivi kweli huyo mwalimu wake aliyemwambia yeye hana shida, hana matatizo, mbona hiyo milioni hajaipiga matatizo yake yamuondokee? Kwa hiyo tuna matatizo ya kutafuta elimu hovyo hovyo siku hizi, na mimi nishachoka sana. Niko na magrupu wengine wamenitia kwa ajili ya kusaidia kukosoa hadithi. Jamaa mmoja alithubutu na anatoa hadithi mbovu, mimi naleta na dalili za kwamba hadithi si nzima. Eti wewe ndio umesoma peke yako bwana? Maana kuna walimu zetu wengine walitufundisha hiyo hadithi. Kwa hiyo waulama wetu hapa toka zamani wanasema fandhuru amman innal ilma dinu, hakika ilmu hii Qur'ani na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni dini, ndo dini. Tukipata ilmu mbovu tayari tunaangamia, na tukipata ilmu nzuri sahihi tayari tunanusurika. Na ndio akatuhusia ya alimu akasema fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, sio tu vitu vinamwagwa tu kwenye mitandao, wewe unazoa. Angalieni sasa hivi tumeshapewa kalenda ya siku ya Laidi, siku ya kwanza ya saumu ya Ramadhani, na tumeshapata siku ya kuswali Laidi. Hii kweli naswihi kihadithi. Tukichukua bid'a za kalenda za wengine tutakwenda vibaya, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam aishazungumza miaka mingi. Waislamu tutulieni, tutulie. Ndio haya tumeambiwa chukueni ilmu jamani.
Akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Sio tu hadithi ifasirike kimadhehebu eh? Mimi nakusudia madhehebu sana sana hapa kwa sababu kuna ndugu zetu wengine wanaweza kuwa wana wazee wa madhehebu fulani. Acha hayo, wacha madhehebu yako iwe ni hadithi sahihi ya Mtume wetu Muhammad. Sasa utanusurika, kwa sababu maimamu hawakukusanya yote bana, kuna yale walijua na yale yaliwapita. Akasema Mtume sema fungeni kwa kuonekana mwezi, hajasema kwa kalenda. Alafu akasema na fungueni kwa kuonekana, liruya, ha? Kwa kuonekana nini? Hii ni dhamiri inarudi kwenye mwezi. Sasa kama ni hivi, ndio maana ukuta kuna masharti makubwa katika nchi zilizojitahidi kuheshimu Uislamu. Hana ruksa mtu yeyote kutangaza habari ya mwezi hadi kuwe vikao maulama na wale kama wameona ni nani mashahidi na kadhalika, kwa sababu ni dini. Tusikosei katika hesabu ya mwanzo, tutakosea katika hesabu ya mwisho. Nafikiri mengi tumeshayazungumza, na hili ni darasa kubwa sana, linahitaji itikadi. Tuondoke katika itikadi za maimamu wetu, mashehe wetu. Unaona, mimi kama sikuambiwa na mwalimu wangu sikubali. Acha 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 acha, dini ya Allah sio ya mwalimu wala sio ya shekhe wala ya mridi. Kwa hiyo hizo dhikri hizo utazikuta hazina dalili au zina dalili mbovu, zinaitwa hadithi maudhuati. Maudhuati maana yake nini? Tulipokuwa mimi hasa hasa nilipokwenda katika hiyo elimu ya hadithi, nilikuwa nimekutana na kijana wa Kishia. Yule kijana wa Kishia akanipa hadithi. Unaona, ana baitul ilm, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana baitul ilm wa Ali babu fa'atul buyuta min abwabiha. Akachukua vitu akachanga changa, yani akasema mimi eti Mtume amesema mimi ni nyumba ya ilmu na Ali ndio mlango. Sasa ukitaka kuingia katika nyumba utapita wapi? Basi mkitaka kuingia katika mlango, katika nyumba piteni mlangoni, maana Ali ndiye mlango wenyewe. Nikamwambia bwana, mimi sijui kama hadithi hii kweli au, lakini kiakili wewe utawafundisha watu Mtume salama hakuwa na ruhusa ya kupata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jibril akija agonge kwanza mlango Ali, mtoto wa miaka 10, wakati Mtume sallam anapata ikra. Mtoto analelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10, Ali ibn Abi Talib. Mtume sallam miaka 40. Si unawachanganya Waislamu wewe? Ndio hivyo nikamwambia basi mimi sikubaliani, logic haikubali. Na kama logic nzuri haikubali, ina maana maneno yako hayo yana matatizo. Nikirudi Madina insha Allah, research yangu ya kwanza nitaulizia waulama wa wazee. Kuingia Madina, mzee wetu marehemu Muhammad al-Ansari huyo radhiallahu anhu kabisa, Mungu amradhi, alikuwa ni mtu wa isnadi. Isnadi maana yake nini? Ni kama vile mimi ni mwalimu ninasomesha hawa wote, ninawasomesha hawa, na mimi nina walimu zangu. Unaona, huyu akisema ilmu na yule yule anasema nimesoma kwa shekhe huyu na shekhe huyu akasema kwa shekhe na mpaka kwa sahaba. Yule mzee Ahmad al-Ansari pale Madina alikuwa ni mtu wa isnadi na elimu za hadithi zilikuwa zimeshamfanya kama mtu wa mathematics, wale watu vichwa vimesambuka kwa elimu nyingi, hata ukimuuliza hakuulizi, hakuangalii. Sasa huyu jamaa nikamwambia okay, nilipopata kumuona akaniambia ya yabni hadha batil, hadha batil, hiyo hadithi haipo. Nikasema nitajuaje sasa kuzitenganisha hizi hadithi za vitabuni na mitandaoni na miridi na jamaa zangu rafiki zangu na nini wanatunga hadithi kwa ajili ya kutaka hiyo. Na wewe kama unataka fuata sunna yangu rafiki yangu, fuata elimu ya hadithi utanusurika, la sivyo rafiki yangu utauliza mpaka siku ya kufa kwako. Tunaomba Allah jalla jalaluhu tunusuru na upotevu.
Sawa, anataka ajue
Amin. Shukran.
Na brother Hamidu,
Wewe fanya dhikri sawa na wewe na nguvu zako Sheikh. Allah hawezi kukulazimisha.
La pili ya swala la pili.
swali la
Swali la pili.
Swala la Ijumaa, kuna mtu anasali Ijumaa.
nadhani brother Hamidu alikuwa na swali pili
Ijumaa tatu bila kuswali.
na
Je,
Ijumaa tatu bana. Kwa nini?
zaidi ya tatu.
Weka hata 4 5.
basi zaidi ya tatu.
Weka 4 na 5.
Je, 4 na 5.
Kuna hadithi inasema atakayekuwa mjini hana matatizo, hataki kuswali Ijumaa, akifikisha nne anapigwa muhuri kwenye moyo wake. Hebu sasa huo muhuri unamsaidia nini?
Ila samani hapa kuna utana baadhi ya wengi tu, yani tunaleta hoja ya kuhusu kazi. Je, muda unapita, muda unasali
Hapo sasa ni dharura, wa dharuratu tuqaddaru biqadariha, na mimi narudisha kwenye usuli fiqhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man taraka thalatha juma khutima min qalbihi, atakayeacha Ijumaa tatu atapigwa muhuri kwenye roho yake. Ulama wakachakachua ni muhuri gani huyo, mpaka wenyewe wakafikia kusema muhuri wa unafiki, wengine wakasema ni muhuri wa kutowafikishwa kwenye kheri, wengine wakafikia kusema utakuwa na majanga katika maisha yako. Kwa hiyo ni hasara kuacha Ijumaa tatu. Na kazini inabidi kama jana tumegusa, wajue Uislamu wako. Inabidi kazini wajue Uislamu wako, hilo la kwanza. La pili, inabidi kazini uongee nao vizuri kwenye interview, wajue hali yako yote, usimfichi yule jamaa, akisha baadaye utakufanya mambo ya ujanja ujanja, hata mambo ya swala yanaingia humo. Mwambie bosi wako, mimi nilikuwa nasali. Hapa kazini kwangu kama unasali hairuhusiwi, sawa, naacha kazi ndio tafuta nyingine. Kwani hakuna kazi zinaruhusu mtu kusali? Zipo.
kwa ule muda, yani muda wa sala, tuseme kwa mfano Ijumaa ule hapo jini nakuwa muda. Sehemu zingine watu wanasali, lakini kwa ile muda
Muda kama kusema muda wa swala, muda wa swala ni mpana tara. Inabidi watu wajue muda wa swala. Ukijua muda wa swala, yani Uislamu ni mwepesi, sema tu watu hatujui vizuri. Mathalan kama dhuhuri. Dhuhuri ikiingia huko kwenu saa 6, saa 7 ndio inaingia.
saa 7 dakika 1 dakika 2
Inatoka alasiri inaingia saa ngapi?
saa
Huo wote ni muda wa dhuhuri. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, wote ni muda wa dhuhuri.
Sasa kuhusu Ijumaa
Ndio tunaenda huko. Hivi utakosa dakika 5 za kusali?
au
Hauwezi kukosa. Na alasiri ndio hivyo hivyo, ni mtu kujua wakati wa swala. Ukishajua wakati wa swala kwa wepesi. Basi sisi mtu anajua kama azana ikitoka muda ukiingia hapo usali. Kama ukusali basi umechelewa. Wakati wa swala ni mpana. Ama Ijumaa pia inabidi umuombe bosi wako wakati kama mimi nitakuwa naenda Ijumaa, au basi uchukue likizo yako ya weekend. Kuna kazi zinakubali kule kwetu, si huku kwenu. Mimi sitakuwa naingia kwenye likizo Ijumaa mosi. Mfano nitakuwa naingia Ijumaa au Jumapili naingia Ijumaa. Kama kazini kwako naruhusu kufanya hivyo ni vizuri, lakini usiache Ijumaa tatu, ni tatizo, ni dosari kubwa. Kisha viongozi sawa.
Na shukrani sana brother Hamid Yusuf. Na si brothers and sisters, muda umekwisha. Muda umekwisha, kuna baki swala tano hapa ambazo hatuna muda wa kuzijibu. Pia kuna swali pia kutoka kwa brother, kwani sijui muda umekwisha kabisa, tunabaki na dakika 7. Dakika 7 hizi za mwisho tuna swali saa zingine moja ambayo inabaki inatoka nao kwa brother, kama brother lazima nao waone na some swali kwa kujibu. Brother Sanguli, ni swali lako moja uwe haraka ili tupate muda wa kusafanya usafi usafi hapa inshallah.
Mimi swali langu lilikuwa baada ya kugusia hiyo kukosa jumba, nilikuwa nataka kuuliza tu mnafiki ni mtu gani?
Naam, asante. Swali ni la kielimu hilo. Munafiki wanafiki wako sehemu mbili. Pako munafiki ambaye Allah ametusimulia kwenye Qur'ani, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, akikutana waumini anasema ni muumini. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, akiwa na mashaitani zake, yani munafiki ambaye hakubali Uislamu lakini yuko pamoja na Waislamu tu kwa maslahi. Inaweza kutokea huko Ulaya, anakuja kuchanganya Waislamu ili akifa wamzike, lakini hasali wala hakubali maagizo mengi ya Qur'an na Sunna, akataa na pinga. Huyo ni munafiki mkubwa, si Muislamu aslan. Na tukimjua mtu kwa hivyo, hata kumsalia hatumsalia, hata kama atoaga michango ya kuzikwa na nini, hatumsalii. Na pako munafiki mwingine, huyu ni mnafiki mkubwa. Pako sasa unafiki mdogo. Unafiki mdogo ni ule unafiki haukutoi kwenye Uislamu, lakini unakuweka katika uovu. Na zikaja hadithi nyingi, ile hadithi mashuhuri, ayatul munafiqi thalatha, alama za wanafiki tatu. Akisema anasema uongo, akitoa ahadi anavunja, akiaminiwa anafanya khiana. Hiyo ni katika unafiki. Na hii hadithi watu wengi waifahamu, wanajua bwana Sheikh, mbona mmepanga tutaanza saa 9, mmeanza saa 10. Mwa wanafiki si wote hapo mko wanafiki. Watu ni wakorofi sana Sheikh. Wallahi kuna mtu aliyewahi kutuambia kwenye swala msikitini wote wanafiki kuanzia huyo imamu wenu. Kwa nini? Sababu Mtume anasema mkitoa ahadi msivunje. Mmevunja. Ah, sio hivyo. Hadithi haisemi hivyo. Ni kweli tukitoa ahadi ya muda fulani tuwai, lakini malengo ya hadithi mpaka mtu awe munafiki ni pale pe unampa mtu ahadi na kwenye nafsi yako nitavunja. Ewana, nitakuja kwako inshallah leo badala asr. Nampiga mbaya sitakwenda. Wewe ndio unafiki. Lakini kama umemwahidi akisha ukajaribu ukashindwa vizuri, inabidi uende kwenye time. Lakini ikitokea huku na nini, sio kwa makusudi, hapo unakuwa sio munafiki. Na katika alama za unafiki zingine Mtume akataja ya nne, ziko nyingi ndogo ndogo ambazo mtu abakia ni Muislamu lakini anakuwa na unafiki. Nyingine akasema idha khasama fajara, akigombana na mtu anachupa mipaka, huyo ni unafiki. Mathalan unaweza kumwambia bwana wewe mbwege tu wewe, akamwambia mbwege ni wewe na mama yako na baba yako na familia yenu yote, mbwege nyote. Bwana umezidi ndugu, amechupa mipaka. Au mtu wewe na yeye mmekoseana tu kidogo, hakusemeshi tena na kuhama na bifi inatangazwa wala hamtasalimiana. Yaani anafika anazidisha kipimo. Hiyo ni katika alama ya unafiki. Kigombana na mtu iishie kwenye mipaka. Allahu a'lam.
Shukran, shukran sana brother Yusuf.